3 ndo kituo ambacho unaangalia kwa sasa. Nadhani utakuwa umejiuliza leo imekuwaje, mbona huyu mtu yuko ndani ya dira? Tumeanza mwaka mpya na nimekaribishwa huku Vingunguti Butiama na dira kama hili. Leo nimekuja kupiga stori na wakazi wa Butiama, waje waniambie haswa huku vitu vyao wanavyovipenda, ambavyo hawavipendi, wana mambo gani ambayo yako moyoni wanataka wayaongee. Sasa huku nakutana na wenyeji wangu. Kwa wewe ambaye unaangalia sasa hivi kipindi cha Mtaani, usitoke, utakuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho tukipiga stori na wakazi wa Vingunguti Butiama. Si mwingine ni rafiki yako wa muda huu, ni Sharifa Hamza. Usitoke hapo. Wenyeji ndo hawa wanamsubiri mgeni, mgeni kafika. Wamama wa Vingunguti na waona, habari zenu.
Salama.
Unafahamika kama nani?
Kama Tina au AKA Mama Kijacho.
Naitwa Mama Rujaina, jina langu maarufu Salha, mtoto wa Buguruni. Vingunguti nimepata makazi, lakini nimekulia Buguruni, nimesoma Buguruni, maisha yangu hapo Buguruni, huku makazi. Ukikuwa unabidi ubadilishe mazingira. Kwa nimebadilisha mazingira, nipo na watu wa Butiama, nipo na watu wa Vingunguti.
Na huku ni umepanga au kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimepata kibanda cha kuku, nimejistiri.
Majirani zangu na nyinyi wa huku. Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Zurufa aka jina lingine Zena. Mwanamke wa kujiamini, nipo single. Sina mume wala nini.
Nataka mniambie kwa mtu yoyote ambaye yupo huko haijui Vingunguti, je, ukisikia hii Vingunguti hasa hii ambayo nimefikia kwenu, sifa kubwa ya huku ni nini?
Sifa ya Butiama ni umbea. Umbea, unafiki ndio tujazia huku Butiama. Yaani usitegemee kama huku umekaa una rafiki yako ukasema hili la kwako umpe rafiki yako, basi utalikuta mtaa wa 52. So mtaa wa 12, 52. Umbea ndio sifa yetu huku. Na unafiki ndio tujaa huku Butiama.
Kwa hiyo hiyo ndio sifa kubwa ya umbea. Na umbea wenu sana uwaga unahusu mambo gani? Maendeleo au mambo ambayo hayaeleweki?
Umbea wetu sasa si ni yani hakuna maendeleo, ni ugombanishi tu. Hakuna maendeleo aina yote. Kwa sababu umbea mzuri wa maendeleo, bwana shoga yangu nimeona kitu fulani kajenga nyumba fulani na yeye utunue. Au shoga yangu kuna mtu fulani ana gari fulani utunue. Lakini umbea huku ni wa kugombanisha. Ah wewe umesikia fulani kaja kukusema. Ah wewe sio hivi na hivi. Ugombanishi ndio ulojazana huku. Na mtu anakuletea jambo lake vizuri, anaamka asubuhi anakueleza, lakini bali akitoka pale lazima akatie chumvi ya kubadilishia maneno mradi tu wewe uonekane mbaya. Na husda zilojaa huku.
Wewe ushawahi kufanywa umbea?
Sana shoga yangu. Alafu mtu alionifanyia umbea sikutegemea na nilimfanya ndugu, sio shoga. Langu la kwake langu langu, nikiwa na shida namueleza. Lakini mwisho wa siku umbea aloufanya sijautegemea na nililia siku hizi tatu najifungia ndani, sijaamini nilichofanyiwa.
Kwa sababu wewe umetuambia ni ulikuwa mkazi wa Buguruni. Ni kitu gani au tabia gani ambayo ulikutana nayo huku kwa mara ya kwanza ukasema si kwetu Buguruni nilivyolelewa sikulelewa hivi?
Ugombanisho wa kubadilisha maneno. Yaani Buguruni hakuna, kweli Buguruni ni toto pambe. Mazingira ya Buguruni sisi tunapenda kuvimbiana. Mtu tokee shughuli, ununue pochi mpya, kiatu kipya, tuvimbiane simu mpya. Kama mwenzako kanunua Samsung ya 15, wewe kanunua iPhone. Yaani kule ndio mambo ya kuvimbiana. Lakini huku mambo ya huku ni unafiki. Kuvaa kwanza huku hatujui. Hilo la kwanza. Umevaa sana kijora. Kuoga watu hawaelewi. Asubuhi kucha kumeamka kwenye mikeka kusutana. Lakini Buguruni mama maendeleo lele lele, kwa shughuli pambe pambe mtu mvimbie. Huku hakuna maendeleo hayo. Unafiki tu ulojaa huku. Utasikia shoga na habari zako. Sijalala usiku mzima na kusubiria nikupe. Kuja kuangalia unafiki, hakuna habari yoyote.
Sasa hapa niko na wakazi. Nani ni mkazi kabisa wa huku?
Mkazi ndio mimi, mama la mama, sina baya. Ndio mimi.
Ehe, sasa mama, nataka utuambie hiki alichokisema Salha ni kweli?
Ni sahihi kabisa. Alilia siku tatu, mimi ndo nilienda kumnyamazisha kwa umbea.
We mama,
Yes, ndo nikaenda nikamnyamazisha, akanyamaza. Nikamwambia mazingira huku mimi ndo niliuanza kuishi huku.
wewe ushawahi kulia?
Mimi silii kwa watu wajinga kama unaona kama umeona. Kwanza watoto tu hawanifai.
Usiniambie mama.
Naona kama vigoli tu kwangu. Mimi siwezi kulia. Kwa sababu yeye mgeni ndo akaanza kulia.
Una miaka mingapi toka ukae huku Vingunguti?
Mimi huku nina miaka kama 10. Na banda langu ndo hilo, namshukuru Mungu.
Experience yako kubwa ya wanawake wa Vingunguti ni nini?
Hadi yaani nawajua vizuri, hawana maendeleo ya kufanya kazi, maendeleo yao kutafutana, umekula nini, umevaa nini na unafanya nini. Ndio wapo hivi huku, maendeleo hakuna.
Huku hivi maswala kama hii Januari ni kitu gani haswa wanawake ambacho wanahangaika nayo? Kwa sababu Januari katika mazingira mengine watu wanahangaika na watoto kuwapeleka mashuleni, kufanya hivi maendeleo. Huku swala la Shule kwa watoto mnazingatia jamani?
Hamna watoto kwenda shule, watoto wenyewe wa Mbeya.
Ha?
Watoto wenyewe wa Mbeya wakikaa kubwa na wanakaa wasikilize umbea wakubwa.
Kwa hiyo huku mtoto asipoenda shule ni sawa?
Sasa utasema nini? La, mmoja kwa 10 kwa mmoja ndo ataenda shule, lakini sio watoto wengi. Wengi wapo majumbani wanasikiliza umbea wa mama zao. Hakuna maisha huku.
Wewe hilo mama unaliona kwa upande wako ni sawa, yani watoto kutokwenda shule?
Kwa wenyewe waluzao wanaona sawa. Kwa mimi watoto zangu wapo mkoani wanasoma.
Ah, ukai na wanao mama?
Sina mtoto, mimi nipo single. Sina mtoto.
Wanao wana umri gani?
Wakubwa.
Ah, kwa hiyo wapo huko wanajitafutia.
Wanajitafutia wenyewe, wengine wanasoma.
Hivi mama, huku swala la mikopo kwa Vingunguti likoje? Maana asilimia kubwa ya watu ambao tunaishi haya mazingira yetu, swala la mikopo ni swala la kawaida. Je, huku kwa mama mikopo mnapambana nayo vipi?
Kwa mji wetu mikopo hakuna. Huku umekalia umbea tu. Tukishakula kama hivi tumekaa, mmoja mnani anatembea na mwanaume wa mtu fulani, basi ndio tulibakia.
Kwa hiyo hasa wewe mama hapa unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi nafanya kazi kwa Wahindi za ndani. Kuniona mpaka leo Jumapili.
Ah, mpaka Jumapili ndo unapumzika zako.
Ndio nipo nyumbani.
Mama K, mambo?
Poa.
Hongera.
Asante.
Ehe, nini dukuduku lako hasa kwa wakazi wa huku?
Acha kabisa. Mpaka mtoto tu yuko tumboni anasemwa kabla hata hajazaliwa.
Usiniambie.
Acha kabisa. Ndio maana watoto wetu wakizaliwa wanakuwa wambea. Kwa tushazoea.
Kwa hiyo umejikinga vipi? Maana huku wanasema mtu ukiwa kwenye hali hii lazima uwe umejikinga.
Hamna, mimi sijajikinga kwa chochote. Kizuri najiamini. Najiamini, simuogopi mtu. Ukiniheshimu na kuheshimu, usiponiheshimu sikuheshimu.
Usiniambie.
Mi mwanangu yuko salama salimini kabisa. Mungu anamlinda. Ila huyu ndo mtoto wangu wa kwanza.
Huyu mtoto wako wangapi? Wewe unajishughulisha na nini huko?
Mimi nilikuwa najishughulisha na kazi za kupika pika Ilala, ila kwa sasa hivi hali yangu nimeamua nipumzike.
Na wewe ni mkazi kindaki ndaki wa Vingunguti au umehamia kama alivyohamia Salha?
Mimi nimehamia tu kama alivyohamia Sara.
Kitu gani cha kwanza ulikutana nacho ukasema ah, huku sijazoea mambo haya?
Umbea, umbea. Sio kuanzia we mpangaji mpaka huyo mwenye nyumba. Wote umbea. Hakuna kitu cha maana. Kwa hiyo huku we ukifika unaenda kwa mtu yule mzoefu. Kama hivyo nilivyomzoea dadangu hapo. Unaangalia watu wanaishije na wewe unaishi hivyo hivyo. Ila ukiwa ndo kama huyu mwenzetu alikuwa mtu wa ndani ndani huko, likimkuta jambo anaanza kulia. Si wengine machozi yetu yana thamani. Huwaga hatulii.
Kwa hiyo mtu machozi yako kama hayana thamani ndo unalia.
Mwenzangu ndo unalia, ndo kama hivi. Fulani kanisema, fulani kaninyamba. Mimi ukinichamba navaa kijola kama hivi, hatujui kuvaa na kuja na kufata. Nimesikia 1 2 3. Kulikoni na nilikwambia weye.
I say.
Nikisema nilie mimi hapana, kwa Mungu nitaenda kusema nini? Machozi yangu haya samani nilie, nimekosa hela, mwanangu ndani hajala, ndo nitalia. Lakini kulilia watu kisaumbea, tunasutana tunachambana.
Mtaani leo tumepatikana, tupo huku Vingunguti na haya ndo maneno yao waliokuwa wanaongea. Tupate breki, tukirudi tunaendelea. Mtaani tumerudi tena na hapa niko na hawa wamama wa Vingunguti. Salha, sasa kuna mkasa hapa uliuhadisia kidogo, nataka tuujue, utupe exclusive za kulia, maana machozi yako yalikuwa hayana thamani kama mwenzio hapa alivyosema.
Bempe.
Kisa haswa kilikuwa ni nini?
Yaani kisa kikubwa, mtu alinifuata na rafiki yangu, sitaki kumtaja kwa jina, nadhani atakiona kipindi atajua ni nani. Alikuwa na jambo lake. Akanifuata, Salha uko wapi? Nikamwambia nimelala. Naomba unisindikize sehemu fulani na kitu changu nataka kukifanya. Nikamwambia haina shida, nikachukua simu yangu, nilikuwa naongea na mpenzi wangu video call. Nikaibwaga kitandani nikatoka. 1 2 3. Tukutane hapa, nikamwambia tukutane kwa dadangu huyo dada wewe. Maana hapa ndo nyumba yake. Tuna majumba yetu lakini sisi hatutaki kukaa kwenye kwetu. Tupo kwa huyu dada asubuhi, jioni mpaka usiku. Tukitoka hapa kila mtu anaenda kulala. Tumefika kama Mungu. Sikuchagua kwenda kukutana mtani wala kilimani. Tukamwambia tukutane kwa dadangu. Tulivyokutana akaongea lake alikuwa nalo moyoni, dadangu naye akampa permission kama unataka kumfumania mume wako, upo mpaka maana ilikuwa jambo lenyewe la fumanizi. Dadangu akampa permission, wapo bwana ondoke na mimi kama Mungu. Nikamwambia oya, mimi kule nyumbani kwangu nimeacha simu naongea na mpenzi wangu. Naomba niondoke. Ila malizana na dadangu atakupa permission nzima. Sawa sawa. Baadaye katoka kamfuata mpangaji wangu mimi. Anakaa kwangu.
Na habari zako nataka nikwambie. Jana dada yako Mama Ru amepanga timu aje nyumbani kwako kukufumania. Aise, kaacha kuzungumza lile la kwake alioniamsha kunitoa ndani. Kaja kuzungumza lingine tofauti na ile mada. Ikabidi dada yangu nimpigie simu. Ile binti katu unajua tena ukishaambiwa jambo la kuambia linauma. Asikwambie mtu katika kitu ambacho kibaya duniani kama kuzushiwa mada ambacho hujafanya. Yule mlengo alofikishwa ile mada ikawa imemplay nini na muuma sana. Ikabidi yule binti arudi ajaniuliza kivizuri, mimi mama mwenyewe mpaka mimi dada yake. Akauza kwa kushout, tayari kashaambiwa jambo amepanic. Nikamwambia mimi sijafanya hicho kitu. Na ni mbona mimi jana nimetoka nilienda sehemu fulani. Au hujaenda huko sijui nini, tukapishana zile kauli. Mwisho siku nikampigia simu dada yangu nikiwa na yeye mlengwa, akampa uthibitisho kwamba huyo mtu alitoka sababu ya 1 2 3. Si unaelewa mpaka hapo? Ndio yule binti akaelewa. Haikutosha yule binti kuchukua namba akampigia dada yule. Bwana Mama Ru mwenzio mbona kaenda kumwambia mpangaji wako kwamba wewe anakuja kufumaniwa, akabadilisha statement nyingine kama hii huku kabadilisha mingine na kule kabadilisha mingine. Kwa hiyo kile kitendo kikawa kimenipeni. Kwa nini hakuzungumza swala lake alonitoa mimi ndani kwangu? Kazungumza swala lingine. Na mimi nilimheshimu kwa sababu mtu yule alikuwa akanistiri. Kuna tatizo linitokea mimi binadamu alinistiri. Nikaona kweli huyu ni ndugu. Sasa kumfanya rafiki nilimfanya ndugu. Kumbe wakazi wa huko hawataki udugu, wanataka urafiki kingozo. Urafiki kingozo ukoje? Ni ule kusemana ile. Unatikana afu kigeuka tu kula chocho. Kazi unamuona yule anajisikia. Sijui hivi. Sasa mimi maisha yao sijatokea huko, sijalelewa hivyo. Mimi najua nikimwona huyu ndugu, huyu rafiki, ninavyojua mimi rafiki ndio anakuwa close na wewe. Lakini mtu wa kazi huko Butiama hawapo hivyo. Na wananifunza mengi na napata mengi. Nawashukuru kwa kunifunza. Hata nikienda sehemu nyingine najua nikae vipi, niishi nao vipi. Kwa hiyo nimetoka Buguruni nimeishi vipi, nimekuja huku Butiama naishi vipi, na hapa sijafika. Najua nitaondoka. Na nikienda sehemu nyingine nao niishi vipi.
Kwa hiyo hilo ndo lilokutoa machozi siku tatu. Sasa una machozi siku tatu zote unalia?
Dada, acha tu Sharifa. Yaani sitaki kukusimulia. Ilibakia hivi kwenda kuwekewa madrip.
Niambie.
Yaani ilibakia hivi.
Pressure ilishuka.
Ili kwa na sukari ilikuwa inakuja juu yake. Sio pressure pekee, na sukari alikuwa anakuja.
Maneno hayo.
Maneno ya binadamu sijazoea. Unajua hizi changamoto zingine tushazoea, sisi ni Waswahili kweli. Ukija ninapotafuta riziki ya kula, sipo hivyo, hasina majungu na mashoga zangu, ndio maana nilijenga sana marafiki zangu walikuwa close wanaume. Unajua mwanamume ukienda pale ukipiga na stories za kisela, oya vipi, sielewi fresh. Hana muda kunyanyua neno kumpelekea huyu na huyu. Lakini sisi tunaovaa vijola na kanga tuna tabu sana.
Hatari sana bi mkubwa. Hivi kwa haya ambayo kayasimulia Salha, nataka uniambie kwa sababu wewe ni unaamuaga labda kesi nyingi kwa jinsi wanavyosema hapa. Je, kuna jambo kubwa zaidi ya Salha ambalo ushawahi kulisuluhisha?
Hamna.
Hakuna.
Sala zidi ya kuleta tu ndio hiyo wanamsema. Yeye anakimbilia kulia akija kwangu kwa sababu mimi maisha hapa ya muda mrefu ndo nawaeka wasichana huku hawajui kutafuta pesa, kutafuta kwao pesa maneno.
Au anamuonea wivu kwa sababu mwenzao anatoka.
Wanamuonea gele kwa sababu kwanza ni mzuri, pili anajielewa, tatu kajieka mbele mgane lakini kajieka vizuri ndani kwake.
Salha, maneno hayo sifa unazisikia?
Umeona eh? Ehe. Kwa hiyo pale wamemkubali kwa maisha yake anauishi. Mtoto akiwa mgane hana mume. Umeona? Kwanza hata mimi nampa big up. Kwa sababu kajiamini, kajiweza sana.
Salha kaweza. Mama K, umesikia huko?
Nimesikia.
Wewe unasema nini kwa Salha?
Nami nampa hongera. Safi kabisa. Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi anaishi safi, ndo kama hivi. Tukitoka majumbani kwetu tushapiga mswaki, tushaoga, kijiwe ndo hiki hapa.
Hivi na kwa nini mna hiyo tabia? Waswahili wengi wana hiyo tabia, wana majumba yao, lakini utakuta kuna kisehemu kama kituo. Hivi kwa nini haswa mnatoka huko kote asubuhi, mkishamaliza shughuli zenu mnakutana sehemu moja? Sio ndo mnaanza chokochoko?
Walo.
Tushazoea umbea na uloa kula kwa watu.
Kwa hiyo nyie hampiki kwenu?
Wewe utakaa ndani kwako upike ule mwenyewe, kama mimi niliye single, mume wangu yuko huko, mimi niko huku. Nitakaa ndani nipike nile na nani? Kama hivi tukikutana kama hivi wawili watatu, anakula hadi mwanangu anatembea.
Mama, kwa hiyo hapa ndo
Tayari nimeshaalisha hapa chai asubuhi, ugali wa mchana ndio umewakuta.
sasa wewe una hizo hela za kila siku kuwalisha.
Nawalisha watoto kama hawa kwa sababu wanaume zao hawana hela.
Mi najua mara nyingi system za kama hizi za kukutana sehemu huwa mnachanga pesa, mna nini, mnapika. Hiyo inakuwaje?
Hamna, mimi nawalisha tu watoto zangu hao. Kwa sababu
Sasa Mama K, kutokana na hii hali yako ambayo uko nayo, unatakiwa ule vizuri. Unakuja kwa mama hapa, hiyo milo unaizingatia?
Mimi mwenzangu, shoga yangu, mwanangu Mungu inshallah hachagui chochote. Si ugali, si tembele, yani hata likiwa halina hata chumvi, mwanangu mimi anakula.
Salha, na wewe ni mmoja ambaye unatokaga kwako. Muda maalum ambao mnakutana hapa ni saa ngapi?
Yaani udada si ukatokea ilizi. Unavyokuambia nyumba sio kama tunakuja na tulisha bure. Na matusi nakwambia hao baba zetu na mama zetu polani. Mama akituambia ondoka tuondoke. Tokeni sio wataki mama hatutoki. Mimi nimeoga hapa. Nimeweza kufuata ni kwangu na kutandika na kupiga deki. Nimekuja kuoga hapa, nimekunywa chai hapa, nimekulia hapa. Tatizo nampenda. Unajua kuna dada mwingine anakuwa timing nikisema hivyo au mcheshi. Nikisema hivyo unaelewa Sharifa. Huyu dada mcheshi, ingawa na mapungufu yake, na mapungufu yake sio kusema baba kumsema mtu. Yeye anakupa. Kimteta ndio maana watu wengi hapa wanaogopa. Pia nimesahau kukueleza udugu wangu. Huku waambea mpaka wanaume sio wanawake tu. Changamoto ya unafiki mpaka mababa huku.
Wanaume wenyewe hawafanyi kazi mpaka wa Mbeya.
Yaani mababa wako kuuza kazi hamna. Kama unaweza kusafiri kuangalia wewe angalia kazi zako kama vile kuuza samaki, kuuza viduka vile vichipsi mama kwenye mabao pale, hadi wanaume.
Sasa Salha, hiyo sio kazi.
Sio kazi sasa hiyo kuuza chips bao hiyo kazi. Kwa nini mbona hajaenda kupanda magari kwa dandia madaradara kama tunavyofanya sisi? Basi umbea kuanzia wanawake mpaka wanaume. Na ndio mambo kama mpaka watoto zao wamewalisisha.
Na kuna Mbeya huku mwanaume haswa mnamjua.
Yaani yupo shogangu naogopa tu kutoa bastola tuishie hapo.
Unaogopa kutoa bastola, anatembea na bastola yake.
Bastola, visu, mawe. Baadaye nitapigwa nje mkiondoka.
Tunakaa
Hebu niambie Salha, ushai kumuongelea umbea huyo?
Namuogopa, ushasikia na mtu. Angalia mazingira. Ugali mtamu, Mwindi bado ananitaka.
Unafanya kazi kwa Mwindi Salha?
Nafanya kazi kwa Mwindi, nafanya kazi pharmacy. Alhamdulillah. Hela yake nyingi, mkono unaenda kinywani.
Mkono unaenda kinywani.
Singomaza najielewa.
Kwa watu ambaye wanamuona sasa hivi Salha, ongera kwanza. Tumeanza mwaka huu, ni mwaka ya 2025. Malengo ya mama wa huku mtaani haswa wa Vingunguti ni nini? Haswa tukianza na wewe.
Mimi malengo yangu ni makubwa sana na Mwenyezi Mungu anijalie kama ikiwezekana inshallah niondoke eneo hili. Nishalichoka, nimekinai na mambo ya huku. Malengo yangu kwa watu wazee wa huko, tunawaza sare tu shughuli, fulani ataita sare yake ndo malengo yao. Sijaona mtu mwenye malengo hapo. Sijui labda sishindi nao, lakini sijaona mtu kumsikia bana anasema labda ana plani ya kitu, hamna. Yaani huko malengo ndo hayo tu.
Wewe una plani ya nini mwaka huu?
Na plani nyingi sana. Inshallah Mungu akijalia jamani, kwanza nipo single, mulelewe hilo. Kwanza nipate mume. Inshallah nikishapata mume, mengine anafuata. Japo mengi sana ya kuyafanya.
Hayo ndo malengo yako ya mwaka huu.
Nishachoka kwa single.
Mama K, na wewe tumeanza mwaka, wewe kama mwanamke, wanawake siku hizi wapambanaji, haijalishi hali uliokuwa nayo. Mwaka huu una malengo gani?
Shoga yangu, mi hapa nilipo naiwaza leba. Naiwaza leba. Naendaje mwanangu anakujaje kujaje huko leba, ndo ninachokiwaza. Mawazo mengine sina shoga yangu.
Iko ndo kubwa. Kwa hiyo huu mwaka wewe ni unawaza kulea mtoto wako.
Hicho ndo kikubwa. Nawaza kulea mwanangu, nisile mimi mwanangu ale. Hamna mimi ninachokiwaza.
Usiniambie.
Nalala hata kama nalala hapa ila na kafunguo. Hasa hakuna ninachokiwaza mie shoga yangu.
Vipi, ushachungulia?
Shoga hapana.
Unaogopa?
Naogopa na pressure hapa nilipo.
Kwa mfano wa kike atakuwa nani?
Wa kike. Acha tu sijapanga hata hilo jina.
Wa kiume?
Yoyote tu mishala nampokea.
Ushajiandaa, ushaanza kununua nunua nguo?
Tamchania vijora hivi.
Nguo hapana. Hivi hivi namchania mwanangu, namfunga ndwi tunakuja kukaa.
Alafu hii Salha ikoje hii? Huku hamnunui kanga, mnakuta siku hizi watu wanachana vijola. Kwa nini mnafanya hivyo?
Kipato hamna. Sasa utanuaje kanga? Kila kitu kinahitaji pesa, ndio tunachukua tena hii sare ya mama wa Juma, unachana unamfunga mwanao, maisha yanaendelea.
Jamani, kanga ni shilingi 6,000 sijui 10,000 na hiki kijola ni bei.
6,000 unayo. 6,000 unayo. Huyo mume kashakutia kakukimbia.
Kijora chenyewe
Hiyo 6,000 wewe ya kwenda kununua kanga mwanao unaitwa?
Kwa hiyo huyu kashaandaliwa vijola vingapi vya kukatwa katwa?
Mi mwanangu inshallah vijola ninavyo vingi tu. Nepi tu mwanangu. Anavaa nepi ndani nje t-shirt la mama yake. Mwanangu twende tukapige umbea.
Usiniambie. Kwa hiyo hana nguo hata kidogo.
Nguo mi mwanangu hapana. Labda atakapokuja kidogo babake akisema haya, mwanangu hichi hapa nitapokea.
Lakini baba si yupo?
Baba yupo.
Anahudumia vizuri.
Tumwachie Allah.
We. Baba anazingua.
Acha kabisa.
Neno lolote la kumwambia baba.
Mimi namuombea tu heli. Mimi namuombea tu. Sina baya la kumwambia. Nilikubali mwenyewe shoga yangu nikatanua. Kama namuombea. Ningebana bana isingeingia. Nilitanua baba. Ndo yashanikuta.
Mama, mpambanaji mwenyewe kabisa. Mwaka ndo tumeuanza huu. Malengo yako makubwa haswa ni
Malengo yangu mimi nimalize kiwanja changu hadi mwisho. Ndio mwaka huu naupanga.
Hiki chote ni kiwanja chako hapa?
Chote changu Mungu kanijalia, namshukuru Mungu.
Hiyo jitihada za kupata magari na
Nataka pambana na Wahindi, lazima nimalize kiwanja changu. Hata wakiniletea majungu namna gani, lakini mimi nipo nao. Kwangu naona kama watoto tu. Sijui hao wanaubabaika na.
Hapa alama yangu hii hapa. Hii hapa alama yangu ya pasi.
Pole.
Asante.
Sawa. Vipi?
Yaani unyanyasaji kwa wanaume mwenzangu shoga yangu upo. Yaani mwanamume kwanza unamfumania. Kwanza linaanzia hapo. Hiyo ni unyanyasaji. Wewe kama mke ukiulizwa unaambia kaa chini, mwenzako ulikopo mwenzako kaja na yeye katoka. Kwa hiyo tulia. Hiyo ni unyanyasaji. Kwa hata ukimkuta nami usiongee. Haki ana yeye mwanamume, mwanamke ana haki ya kusikilizwa. Upo sana na umetawala huko. Hela hawana lakini unyanyasaji kibao. Kazi yako kuvaa mibwanga tu, hata swali za maana hawana.
Mibwanga aina gani yojeje?
Swali mibwanga kama mputia mashine haya. Kuvaa vizuri hawakujui. Alafu kuta mtu yupo kwa kumnyanyasa mke wake. Hawala anakula vizuri, mwanamke ndani anapauka.
Nani ambaye unamfahamu ambaye ashaye kupigwa huku mpaka wewe mwenyewe ukasema hii haiwezekani?
Taarifa niache mimi. Unaondoka baadaye mimi nikija kufuatwa kule vyumbani ngongo ngongo.
Hutaki kesi?
Sitaki kesi, sitaki lawama kwa mjumbe mbali, maana rais wetu kumjumbe ndo tunamuogopa.
Haki ya Mungu, Salha.
Kwa huyo hapa mwenzetu kifua hana.
Salha anasema hataki kesi mama. Hivi huku swala la mabinti kupigwa inakuwaje?
Kwa sababu wanayataka wenyewe, lazima wapigwe. Mwanaume hakutaki, unamng'ang'ania wa nini? Si uondoke?
Sio kutokana na utovu wa nidhamu.
Mwenyewe mwanaume umemweka ndani, unatemegea umlishe. Siku ukimwambia ana akufanyeje? Si anakukanda. Akishakukanda kashapata mwenzio anamlisha, toka wewe unang'ang'ania. Kwa uzuri wake anaukupa. Si ndio? Kwa hiyo ndio maana sisi tunayataka, lakini mwanamke kama unajiamini kabisa, naenda narudi na shilingi 2000 nakula, huwezi mwanaume kukusumbua. Umeona? Kama mimi mwanaume anisumbui dadangu. Kwa sababu namuona kwangu kama mtoto tu. Yeye anashika 200,000, mimi namzidi 100,000, 300,000. Sasa atanisumbua nani? Hawezi kunisumbua. Kwa hiyo pale nimejiamini.
Wasi mabinti wa siku hizi haswa wa huku mtaani mama, wana tabia moja hivi. Naongea na mabinti haswa wa mtaani. Hawafanyi kazi, shule hawataki. Hebu waambie maisha, wewe kama mama ambaye upo huku unapambana, waambie mabinti zako.
Kwa binti wa huku huwezi ukawaambia zidi wa kukutukana. Umwambie mwanangu unapotea, kuna kazi uende ukafanye. Anakwambia achana na mimi, wewe hujanizaa. Umeona, niachie maisha yangu. Kwa hiyo inabidi pale umwache anavipotea na wewe unaishi kivyako. Umeona? Ila kwa mtoto wangu mimi hawezi akaniambia vile. Kwa sababu ninajua nimshike wapi na nitamkamatia wapi. Umeona? Lakini wa huku wenyewe walivyowalea watoto zao ndio hivyo hivyo wanaenda nao. Huwezi ukaingilia.
Haya, hizi ndo tabia za huku Vingunguti, tumekutana nao, wametuambia. Bado tunaendelea kupiga stori mbili tatu. Kama ulivyosikia hapa, mama kaniambia mabinti wajishughulishe, mabinti wapambane, maisha yamebadilika. Lakini pia akamwambia Salha, Salha nasikia ukinyimwa shughuli unanuna kweli.
Shoga nanuna vibaya.
Wewe shughuli unazipenda kiasi gani?
Yaani napenda shughuli kuliko maelezo na nagombana na mwanamume wangu kisa shughuli. Ila shughuli yenyewe sipendi za Uswahilini vumbi. Mimi kwa ni Mswahili lakini sipendi za Uswahili. Napenda zile shughuli pambe, nile makeup yangu, nibebe pochi yangu ya maana, kiatu changu, nivimbiane kama na kuna mke mwenzangu basi lele lele mambo hot hot. Lakini shughuli baka ile vumbi na pumu naziogopa zile.
Kwa hiyo shughuli za huku uzuri.
Naogopa gharama na uzuiaga hivyo hivyo kisogolele. Nazuia lakini sina furaha nazo. Ila ikiwa shughuli mtoto Buguruni, Ilala, Magomeni, Kariakoo. Wananijua hao. Jumapili tu mna bahati mmenikuta. Mimi kula kitu.
Kwa sababu tunamaliza kipindi, nataka hapa mnichagulie nyimbo ambayo itawafikia wale yoyote ile. Salha, Mama K.
Kidudu mtu, nyimbo pambe namba uiweke, lakini mimi sijui.
Hiyo hiyo tuwekee.
Hiyo hiyo Kidudu mtu.
Kidudu mtu hiyo tuwekee.
Mtazamaji wa Mtaani, mtazamaji wa ZamaradiTV, leo tulikuwa Vingunguti, nimeongea na wamama wa Vingunguti, wa dada wapambanaji, na hizi ndo stori ambazo wamenipa. Wamesema kwamba wanawaambia wanawake wenzao wa Vingunguti waache, wanapenda sana umbea umbea, maisha siku hizi ni kupambana. Kwa hiyo mmesemwa na hawa wawakilishi. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine. Mlikuwa na mimi Sharifa Hamza, Mtaani.